Karibu sana kwenye Sports Update ya Ink Media. Karibu tuzungumze ya kimichezo ambayo yaliweza kujiri siku hii ya leo ikiwa ni Novemba 17 ya mwaka 2023. Maendeleo ya kiungo mshambuliaji wa klabu ya Wekundu Msimbazi Simba Aubin Kramo yakiendelea kuwa mazuri tangu pale alipoweza kupata majeraha ya goti na kuweza kufanyiwa operation katika taifa la Tunisia, huko Dokta mkuu wa kikosi cha wana Lunyasi Wekundu Msimbazi Simba akieleza Ink Media na kusema kwamba hali ya Aubin Kramo kwa hivi sasa iko bora zaidi na huenda akarejea uwanjani takriban ya siku chache kurejea. Aubin Kramo ameshaanza kucheza michezo yake binafsi, mazoezi yake binafsi, huku akijiandaa kujiweka sawa na kurudi katika hali yake pale awali. Dokta mkuu wa klabu hiyo ya wana Lunyasi Wekundu Msimbazi Simba akizungumza na Ink Media huku akiwaambia wananchi na wapenzi wa soka nchini Tanzania, hususan mashabiki wa Simba pamoja na wanachama kwa ujumla, Aubin Kramo, msiwe na hofu, ameshapona goti lake ambalo liloweza kumsumbua takriban ya miezi 6 mfululizo. Aubin Kramo alitokea katika klabu ya ASEC Mimosas kule nchini Ivory Coast na kusajiliwa na klabu ya Simba kuja hapa nchini Tanzania. Aubin Kramo hakuweza kupata nafasi ya kucheza mchezo hata mmoja, mchezo wa kimashindano, mchezo wa ligi kuu ama mchezo wa klabu bingwa barani Afrika. Aubin Kramo ni miongoni mwa wachezaji bora kwelikweli ambao wanaweza kutishia pindi pale walipokuwa wakicheza uwanjani. Aubin Kramo ni miongoni mwa wachezaji bora kwelikweli walioweza kuipeperusha bendera ya Ivory Coast pamoja na klabu yake ya ASEC Mimosas. Aubin Kramo amesharejea nchini Tanzania huku akiendelea kufanya mazoezi yake binafsi na huku akijiandaa huenda ikawa tarehe 25 ya mwezi wa 11 mwaka 2023, mchezo ambao wa kwanza Simba ataenda kuitupa karata yake ya kwanza katika uwanja wa Benjamin William Mkapa, mchezo wa klabu bingwa barani Afrika. Inategemea na kurudi kwenye hali yake ya usalama na hali yake ya kimwili, huenda ikawa akawa moja ya wachezaji watakaoenda kuwavaa ASEC Mimosas tarehe 25 ya mwezi huu wa 11. Aubin Kramo raia wa Ivory Coast na vilevile alishawahi kuwa MVP katika ligi ya Ivory Coast, ni miongoni mwa wachezaji bora kwelikweli. Kuna kipindi kiungo mshambuliaji wa klabu ya wananchi Dar es Salaam Young African aliweza kuhojiwa na chombo kimoja kutoka Ivory Coast, huku akisikika na kusema Aziz Ki miongoni mwa wachezaji bora kwelikweli, ni miongoni mwa wachezaji ambao watakuja kufanya vizuri takriban miaka 5 siku za usoni. Aziz Ki aliweza kumpigia chapuo Aubin Kramo na kusema kwamba miongoni mwa wachezaji bora na wataendelea kuwa vizuri na watakuja kuisumbua umma ama Afrika kwa ujumla ni Aubin Kramo. Aziz Ki alizungumza hivyo baada ya kuwa wote katika klabu moja na huku akimuona uchezaji wake uliokuwa bora zaidi, na yeye amesema kwamba mimi najua mpira ila Aubin Kramo ni bora zaidi yangu mimi. Unaweza ukajiuliza kwa Stephane Aziz Ki, yeye binafsi anamkubali Aubin Kramo na amesema kwamba miongoni mwa wachezaji ambao yeye ametokea kuwapenda pindi pale watakapokuwa wameumiliki mpira.
Simba wamempata kocha sahihi na ni kocha ambaye analijua soka barani Afrika na ni kocha ambaye sio mgeni sana katika ardhi hii ya Tanzania. Alishawahi kuicheza na Dar es Salaam Young African na kuweza kupata matokeo katika uwanja huu wa Benjamin William Mkapa. Kwa hiyo nina imani kwamba soka la Tanzania binafsi analifuatilia vizuri na sio mara ya kwanza kufika katika ardhi hii ya Tanzania. Kwa hiyo unaona kabisa ni kocha ambaye anaenda kuipeleka Simba katika level fulani kutokana na yeye mwenyewe ubora wake na kutokana na historia kubwa sana katika soka hili barani Afrika. Kwa hiyo naona kabisa Simba ni kitu sahihi kuweza kumpata mwalimu huyu. Kwa hiyo na kitu ambacho alichokifanya scout ni Mercy Daldel kuweza kufanya scout yake na kuweza kumtafuta kocha, na imani kwamba hii ni taarifa ambayo uongozi wa Simba wenyewe wameweza kujiridhisha, kwa maana kwamba yalipatikana majina na CV zikatumwa kwenye kikosi hiko cha Simba kwa yule mwalimu ambaye yeye ataona kwamba naenda kufaa kwenda kufundisha klabu hiyo ya Simba. Kwa hiyo baada ya CV kutumwa nyingi, na CV ambayo Simba wenyewe wameridhishwa nayo ni CV ya bwana Abdelhak Benchikha, na ni kocha ambaye alikuwa anaifundisha USM Alger na ameweza kuipa kombe la shirikisho barani Afrika msimu uliotamatika. Kwa hiyo kitu ambacho alichofanya bwana Mels Daldel ambaye ni scout wa kikosi hiko cha Simba ni kuanza kumfuatilia kile ambacho walichokuwa wanakihitaji kwa upande wake bwana Abdelhak Benchikha. Je, kipo? Na kama kipo, nini ambacho kinachotakiwa kufanyika? Kwa hiyo kitu ambacho alichokifanya bwana Mels Daldel ambaye ni scout wa klabu ya Simba ndo akaanza sasa safari ya kuweza kumfuatilia bwana Benchikha kutokana na ubora wake, kutokana na umaarufu wake, kutokana na kulijua soka barani Afrika. Na baada ya mambo kukamilika, bwana Mels Daldel akachukua maamuzi sasa ya kuweza kufanya mawasiliano na klabu ya Simba, kwa maana kwamba ile kazi mlioweza kunituma na imeshaweza kutamatika ama kumaliza au kuimaliza. Na baada ya hapo uongozi wa Simba wakaanza sasa kutuma baadhi ya nyaraka zingine kutaka kufahamu mawasiliano ya hapa na pale. Ni kocha ambaye atakuja kuifundisha klabu ya Simba, ataifundisha ndani ya misimu mingapi, na ni kocha ambaye anataka nini na nini, atakuja peke yake ama atakuja na benchi lake la ufundi? Maana baadhi ya mashabiki, baadhi ya timu, makocha wengine wana tabia ya kuja na baadhi ya benchi lao la ufundi, lakini kwa upande wa Abdelhak Benchikha yeye amekuja na kocha wake ambaye ni msaidizi, kocha msaidizi pamoja na idara nyingine ambao yeye anayoona kwamba kwa maana kwamba ni bora zaidi. Kwa hiyo ni kitu sahihi kwa Benchikha kuja kuifundisha klabu ya Simba, na kuna vitu ambavyo Simba wenyewe wameridhishwa kutokana na ubora wake wa Abdelhak Benchikha. Ndipo mwisho wa siku wakachukua sasa hayo maamuzi ya kutuma CV na CV zikaja na scout akaanza kufanya kazi yake vizuri kweli kweli. Ni scout ambaye analijua soka barani Afrika na ni miongoni mwa watu ambao wanazurura sana kwenda kutafuta vipaji, kwenda kutafuta baadhi ya viongozi, makocha, matrainer na viongozi wengine. Kwa hiyo kitu ambacho alichokifanya bwana Mels Daldel ni kukamilisha ile kazi ambayo aliyeweza kukabidhiwa na uongozi wa Simba. Kwa hiyo baadhi ya CV ambazo zilizoweza kutumwa katika klabu ya Simba ni CV idadi ya makocha 15 na makocha wengine wakiwa ndani ya vilabu vyao huku wakiwa katika ajira, lakini Simba wao wakasema kwamba acha tuende na kocha huyu kwa sababu kuna vitu ambavyo wao binafsi wenyewe wamevitazama na wameona kwa maana kwamba wameridhishwa navyo. Kwa hiyo bwana Abdelhak Benchikha amesha yaanza safari ya kutoka katika nchi Tunisia na kuja hapa nchini Tanzania. Na nikupe tu taarifa kwa maana kwamba bwana Benchikha ameshatua nchini Tanzania na saa yoyote kuanzia hivi sasa anaenda kutangazwa na klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba, kwa maana kwamba anaenda kuwa mwalimu kuja kuvaa viatu vya kocha Robertinho Oliveira. Na taarifa zingine zikieleza kuhusiana na ujio wa bwana Abdelhak Benchikha, kwa maana kwamba amekuja na kocha wake msaidizi, kwa maana kwamba wao wataendelea kusaidiana katika idara hiyo ya ualimu kwenye kikosi hiko cha Simba. Kwa hiyo kwa maana kwamba Benchikha kuja na benchi lake la ufundi, kwa maana kwamba kuja na kocha wake msaidizi. Kwa kitu ambacho kilichoweza kubakia hapo ni Simba sasa kuendelea kumtafuta trainer ambaye atakayekuja kuifundisha klabu hiyo kwa upande wa viungo. Na zipo taarifa zingine kwa maana kwamba Zrane Adel yule ambaye alikuwa ni kocha fitness wa Simba misimu mitatu iliyoweza kutamatika, wameshaweza kufanya naye mawasiliano na wameshaweza kukubaliana kwa maana